Neno kuuisha ndilo limebeba hapo nilipopaandika. Kuuisha ni kufanya upya. Kuuisha ni kuanza tena. Inaweza kuwa na maana nyingi, lakini kuisha ni kuanza upya, kurenew. Maanake tukianze tena. Tukianze tena. Somo hili lilikuwa linanisumbua kwa namna ambavyo tunatumika. Lakini sio namna tunavyotumika tu, lakini namna tunavyoweza kutumika kama kanisa la Filipi tukiwa na watumishi wetu. Ndio maana nikasema masomo haya huwa ni mepesi, lakini watu wengi huwa hawasikilizi sana, wanakuwa na maswali mengi. Unapoongelea habari ya kushughulika na watumishi, huwa watu wanakuwa na maswali mengi sana. Unajua mambo bwana, hawa sasa hivi kila mtu ana maisha yake sasa hizi. Si wenyewe tuna watoto, si wenyewe tunasomesha, hali yenyewe sasa hivi ni ngumu. Hao wazee na wenyewe bwana, yani ongelea tu mambo ya wachungaji na nini, maswali yanakuwa ni mengi, mtu anajiuliza hili, anajiuliza na lile. Lakini mojawapo ya kazi ya wazee wa kanisa huwa ni kumfanya mchungaji aishi, iwe kwa wao wenyewe kufanya au kwa kulifanya kanisa lifanye. Kwa hiyo kwa habari ya kupita na watumishi katika mazingira ambayo wanapita katika huduma zao, huwa ni jukumu la washirika. Kanisa la Filipi tunaliona namna ambavyo linatizama tatizo la Paulo kama tatizo la kanisa, namna ambavyo wanashiriki, hata kama hawakupata fursa ya kuweza kuonyesha namna ambavyo wanampenda, lakini walitumia njia yoyote kuhakikisha kwamba Paulo anahudumiwa. Na kimsingi upendo unaonyeshwa, wala hausemi. Upendo hausemi, upendo unaonyeshwa. Ni lazima athibitishe unayempenda kwamba kweli unampenda. Kwa hiyo nafasi ilikuwa inasumbua wao ilikuwa ni kuthibitisha, kwa kuwa walitamani wangefanya akiwa anaona kwa macho wakiwa naye hivi, lakini wakawa wanakusanya, wanatuma, vinakwenda mbali. Ukijitoa kutokufanya, hayupo mwingine wa kufanya. Si kwamba anasema haya kwa kuwa ninayo mahitaji. Paulo analiambia kanisa, yako maswali yanaweza yakawa yanatembea kwa watu wengi kwamba unapoongelea kwa habari ya kumtunza mtumishi, kumhudumia mtumishi, ni kwa sababu kuna mwanya wa uhitaji, ni kwa sababu kuna dhiki ipo inatembea, ni kwa sababu kuna shida. Kwa hiyo mshirika anakwamua shida. Paulo anatumia hilo neno kuondoa hiyo notion ya kwenye vichwa vya watu ambavyo kimsingi haikufa kipindi kila wakati Paulo akiongea. Hizo notion mpaka leo zipo. Zipo mpaka leo, kwamba mshirika anaona kama ni sehemu yeye ya kwenda kuondoa matatizo ya mtumishi. Analitamka hilo neno kwa sababu anafahamu hawa wanaweza wakaanza kuwa na mawazo hayo. Kwamba niliona mpaka sehemu moja hivi mchungaji kabisa anasema, we mimi nifundishe watu mafungu ya 10 itaonekana na shida na hela. Ameingia udhaifu tayari, hawezi kulisema kwa sababu ndivyo tunavyotafsiri washirika, kwamba hatakiwi kusema yeye, maana akisema itaonekana akapata hela, wakati anachosimamia Ni maandiko. Kazi ya mchungaji huwa ni kusomea maandiko yamesemaje, na ndio kazi yake. Sasa kusema hawezi kusema. Sasa hizo tafsiri Paulo analitamka ile neno akijua ndicho tunachokifikiri na ndio ukweli ambao upo, kwamba mtu hawezi kuongelea habari za kutoa kwa kuitaonekana anajiongelea yeye. Zamani mambo yalikuwepo, lakini nashukuru Mungu kwamba nyakati zinapozidi kwenda, sijui yanajifuta yenyewe au kwa sababu ya ustaarabu tunakuta tumeyafuta. Unajua wakati mwingine ustaarabu unabadilishaga watu, tunakuta huyu mbona walikuwa nakula sahani moja watu sita kwenye sinia, sasa hivi mbona kila mtu anapakua sahani yake. Wala hamna aliyesema msili, lakini kama ka ustaarabu fulani tu aweza kakuangalizia maisha ya watu na nini, unakuta mtu kwa eneo lingine. Lakini yako mambo ambayo hayaeleweki yalikopoteleana, sijajua yamebaki vijijini huko au yamebaki wapi. Ulikuwepo utaratibu tu wa mtu mmoja mmoja anakuwa ameweka utaratibu kwamba wiki hii atakuwa na cha kufanya kwenye nyumba ya mchungaji. Ulikuwepo zamani utaratibu, ila na wenyewe ustaarabu pia ukaondoa, halina ubaya. Lakini pia ulikuwepo utaratibu, kwa maana mkakati mzima wa kanisa ulikuwa unakuta umewekwa, umekaa pale, umekaa pale, umekaa pale. Hakuna mtumishi ambaye aliingia kwenye utumishi kwa sababu anao uhitaji, na hakuna mtumishi ambaye wewe ukifanya kwake au usipofanya basi unaondoa utumishi wake. Kanisa tuwe na namna mpya ya kufikiri. Idara zinaweza kwenye miongozo yao zikawa zimepewa vitu fulani vya kufanya kwa ajili ya watumishi. Kina mama wana kitu chao wanasemaga kikapu. Sitapata nafasi nyingine ya kuyasema haya, lakini leo kwa kuwa nimepewa nafasi, wote tuingie kwenye kitubio siku ya leo. Tunapoyaongea haya, kanisa kwa ujumla wake tuendee kufikiri. Wazee wa kanisa tuwe tunafikiri, viongozi wa idara tuwe tunafikiri. Ninaposema kufikiri, ni rahisi ukasema kama mwongozo wetu umesema kuna kuchana wallet, kwa mfano kuna kuchana wallet kila mwezi, basi sisi wanaume tunafikiri tumechana mara ngapi mpaka tumefika mwezi Mei. Kama wapo wa kikapu wanakuwa na maswali hayo, lakini kama lipo kanisa pia kuna namna wote tujiulize. Yako matatizo yanaweza yakawa ni sehemu ya washirika, lakini mengine yakawa yamesababishwa kwa maana ya uongozi wenyewe. Mimi kama kiongozi nakiri kwamba pia tumekosea maeneo mengi kama wazee. Kwa mfano, kimsingi ratiba za kwenda kufanya kazi labda kwenye mashamba na kadhalika, wakati mwingine ni kweli sio rahisi washirika ukajitokea tu nyumbani. Sawa, unaweza ukajitokea kwa maana ya wewe, kwa maana umejisikia, umeona kwa kweli mtumishi anahangaika na pale anapigwa pigwa na mwaje, nikamuokoe pale amalize haraka. Lakini kwa utaratibu kama wazee kuweka pia hata ratiba. Kwa hiyo kama uongozi pia kwa sehemu tunaona tuna nafasi leo kama kitubio kwamba tunaweza kufikiri kwa upya namna ambavyo tunaweka mipango kuliingiza kanisa liingie kwenye kufanya kwa ajili ya hiyo ya kwanza. Lakini iko nafasi ya mtu mmoja, yuko mtu yaani Kufika kwenye ubongo wake kwamba sadaka inakula mchungaji. Kwa hiyo hawezi kutoa kwa sababu ataenda kula mtu makusudi. Na wako watu wanahisi kwamba mchungaji anafaidika sana kwa sadaka zinazotoka hapa. Wako watu wana mawazo haya. Kwa hiyo ili mchungaji asifaidi kwa wivu ambao anakuwa nao, anaminya. Yaani kama si wanaume ndio wazao kurahisisha sana. Yaani wanaume bwana, watu warahisisha mpaka tunaharibu. Yaani wanaume, yani wazee wa kila kitu tutateki sipo tu, sipo mpaka tunaharibu. Wakina mama bwana wanakera kweli na mambo yao mengi, lakini sasa kwenye mambo yao mengi hayo wanafanikisha. Unakuta tu kuna kikao cha kikoba, wamevaa sare zao kwenye kikoba, wana vitenge vyao, sio wameandika si tushikamane kikoba white nini, wako huko wa baba. Iko faida kwenye kufanya, kwenye kutoa kwa ajili ya watumishi, iko faida, si kwa sababu iko yani anafaidika sana vile tunavyovitoa. Anasema anatamani matokeo mazuri, matunda, baraka nyingi ziambatane na nyinyi. Msipofanya kwa ajili yangu, baraka mtakwepana nazo. Sasa nitakuwa nawapenda, yaani nisiwaambie kwamba fanyeni kwa ajili yangu ili baraka ziambatane na nyinyi. Ninawaambia kwa sababu ninawapenda, fanyeni kwa ajili ya watumishi, hangaikeni nao, yako matunda mtayapata. Na siku moja watu wengi kuna kitu hawafahamu. Huwa wanafikiri wachungaji huwa hawatoi mafungu ya kumi. Nadhani wanawaza hivyo kwamba ukishamkusanyia hivi yeye hana anaporudi. Acheni bwana, wanatoa zaidi tunavyotoa, wanatoa zaidi ya tunavyotoa. TAG hakuna mtu amesamehewa. TAG hakuna aliyesamehewa, kila mtu lazima zitoke kwake. Kwa hiyo tunafikiri zikienda zinakusanywa tu hapo, wewe zinarudikwa, zinatoka, zinapitiliza, hazikai. Na mimi niwaambieni, wako watu wanatarajia mambo mengi kwa kile kilichotokea. Wengi tu wanawaza, hey, itakuwaje, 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 itakuwaje.